Ndugu yangu.
Kwambie nini ndugu yangu?
Sema sasa hivi wewe mwanangu mambo safi.
Mambo safi.
Mambo safi mwanangu. Wewe umeona maisha nayoishi mimi babu.
Mimi najua maisha yako ni magumu.
Jana mtoto wangu kaumwa kichwa, tumeshindwa kumnunulia hata dawa. Wife. Mguu umeteuka. Nimeshindwa hata kwenda kumpiga lile piu piu si pio pio. Umeona babu maisha gani hao naoishi mimi mwanangu? Alafu wewe ndio umenileta mjini hapa.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Mimi ndugu yako na wazo moja.
Wazo gani?
Mimi nishauza shamba langu kule Bushi.
Wapi lile nani?
Lile la ulisi.
La tukunyema pale.
La ulisi lile.
Ehe.
Kwenda maana sasa kitu ambacho nataka nifanye sasa hivi mimi.
Ndio.
Nikusaidie mtaji, lakini katika huu mtaji nakushauri kitu kimoja.
Eh. Eh.
Nataka nikakununulie bodaboda. Kwa sababu gani?
Yaani? Eh.
Ukishakuwa na bodaboda utakuwa unazungusha. Utakapokuwa unazungusha kile kinachokuwa kinapatikana, tutakuwa tunapeana kidogo kidogo, mwisho wa siku ile pikipiki utamiliki mwenyewe, maisha yataendelea.
Kwa hiyo ndugu yangu hela unayo.
Hela ndio ninayo.
Sasa kama hela unayo, mimi na wazo langu, mimi bodaboda sitaki.
Kivipi sasa?
Yaani kama vipi ununulie bajaji?
Bajaji?
Bajaji fresh.
Mbona bajaji hela nyingi sasa mimi?
Ngoja nikwambie, bajaji kuna zata za mkopo, unalipa kwa awamu. Yaani mimi niko lazi bajaji. Lakini bodaboda hii, bodaboda ina madhara babu.
Ina madhara gani wewe? Acha dharau.
Bajaji haina madhara. Unaenda salama unarudi salama. Lakini bodaboda ina madhara.
Ina madhara gani sasa?
Wewe unataka ujue madhara ya bodaboda?
Ndio.
Sasa ngoja kwanza nikupeleke kwenye bajaji ukaone bajaji kama haina madhara, alafu nikupeleke kwenye bodaboda ukaone madhara ya bodaboda.
Namba 5. Twende, twende, twende.
Tusepe, twende. Twende mwanangu.
Angalia magari mjini hapo utagongwa.
Yametolewa sumu haya.
Kauli yako sura hiyo.
Yametolewa sumu sasa.
Ngoja kwanza nipite na hiyo. Haya twende.
Serikali haina ubaguzi, hao nao kwenye sensa wamehesabika.
Wamo.